Naam, Junior Starlets waliwasili salama salmini Uganda kwa mashindano kwa mechi ya kufuzu kombe la dunia la vipusa wasiozidi miaka 17 dhidi ya wageni wao wenyeji wao kundadhi Uganda. Starlets ambao tayari waliwasili Uganda watacheza mechi yao ya mkondo wa kwanza Mei 22 katika uwanja wa Fufa mjini Kadiba nchini Uganda. Naam, Wakenya hao wanaingia kwenye debi ya Afrika Mashariki wakitarajia ushindi baada ya kuinyuka Namibia kwa mabao 7-0 katika hatua iliyopita kabla ya mechi ya marudiano Mei 30 katika uwanja wa kitaifa wa Nyayo hapa jijini Nairobi. Kwa hivyo ni vipusa hao wasiozidi miaka 17. Na tusikie basi tusalie hapo hapo katika timu ya Junior Starlets, tusikie kocha na wachezaji wanazungumziaje debi hili. Huwa wanapenda sana kuliita wakati wote tunapocheza na Uganda tunapenda kuliita debi la Migingo, manake kwa sababu ya kisiwa kile cha Migingo. Wanazungumziaje maandalizi yao, wanazungumziaje mchuano huu dhidi ya jirani zao Uganda, mchuano huu wa kufuzu kombe la dunia la wachezaji wasiozidi miaka 17.
Kwa mafans wana expect a lot kwetu na hatutawa disappoint. Kwa Uganda mi personally sijaicheza na against Uganda na is not si timu rahisi, ni timu ngumu pia na tutajaribu our part pia, we'll give our best.
Preparation imekuwa tu fiti, tunajua wamejipanga, hadi si tumejipanga, hizo wiki tumetrain. Last time walikuwa different na sahii, but tukapata positive results, but hadi sahii tutaenda tu, tutaona tu vile wako, hadi si tutajipeleka hivyo hivyo.
For the final squad, we had a few changes because of two players who had injuries. Rose got injured while in school in Uganda, and then Lindy is struggling with a waist injury, so she cannot run effectively, so she needs at least 2 weeks for rehabilitation. And of course, the team is psyched up to get maximum points away and also at home. It's not going to be an easy match, but we're up for it. So we cannot approach it the same way we approached last year. So we've made a few changes, but we are still maintaining most of the qualities we had. So hopefully that works for us. To all the Kenyan fans in Uganda, please come support us on the 22nd.
Na mitandaoni ni kauli fungamana na ligi kuu ya Uingereza, ni kuuliza je, ulifurahishwa na upinzani?